Bonge la vibe. Hili ni bonge la vibe kutoka wapi?
Bonge la vibe, kutoka Manyara.
Kutoka Manyara hapa Babati. Ehe. Ni bonge la vibe. Access Tech Help and Support. Live from Manyara. Loud and clear.
Karibuni sana.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Ni Access Tech Help and Support. Wanaume.
Watu wewe. Ni bonge la vibe. Oyo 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 oyo.
Hatari na nusu, hatari na nusu, hatari na nusu.
Hatari kabisa yani. Ala la la. Umetisha mzee, umetisha, umetisha ile mbaya. Ah, safi sana bwana. Inapendeza.
Ukiwa katika chaneli hii, usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe,
Yep. Great.
kulike, kushare na kucomment.
Great. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, mahali gani bwana? Leo niko na, hebu msikilize mwenyewe hapa.
Halo wadau wa Access Tech Help and Support ya mjambo.
Ni nani huyo? Unaweza ukajua jina lake? Huyo ni dada Fa. Hebu malizie mwenyewe.
Mimi Fatma Chesa kutoka Zanzibar.
Au Fatuma Ja. Yes, yuko hapa kwenye banda la Access Tech Help and Support. Amekuja kuona bidhaa za hapa, lakini pia amekuja kutembea kwenye hili banda la Access Tech Help and Support. Dada Fatuma, umekuja lini hapa mjini Manyara?
Mimi nimeingia tarehe 17 alfajiri. Kwa hivyo mpaka sasa tupo tunafurahi, tuna mambo mengi ya teknolojia na mengine mengi zaidi.
Okay.
Na kwa taarifa yenu tumeshapata na rafiki wa nchi.
Okay, safi kabisa.
Umeona
Unaizungumziaje siku ya leo?
siku ya leo ni nzuri kwa sababu banda letu linashamiri. Kama mnasikia saizi kelele nyingi ziko hapa kwenye kundi la teknolojia, watu wanaonyesha mambo mbalimbali. Kwa hiyo banda ni nzuri na linapendeza. Natamani kama na nyie mngekuwepo, wadau wote wa Access.
Oh, good. Na kwa ujumla unaisemaje Access Tech Help and Support?
Inazidi kupanua mbawa zake na kwa kushiriki kwenye makongamano, maadhimisho kama haya, nafikiri tutapata wadau wengi na mambo yetu yataendelea zaidi kiteknolojia.
Na ungependekeza nini kirekebisho ndani ya Access?
Kwa kweli yote ni mazuri, lakini ninachoomba maneno mengi yawe ya kiteknolojia ndani ya Access.
Ah, safi.
Stori zile nyingine nyingine tutakwenda kukutana kwenye magrupu mengine.
Yes. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, huyo ndio dada Fatma Shah, yuko ndani ya banda la Access Tech Help and Support, ana enjoy enjoy, ana terema terema. Yes, una neno la mwisho la kusema?
Nakwambia karibuni tu huku Manyara, nakwambia huku hakuna stress, ni raha tupu za kiteknolojia.
Lakini pia tumempata rafiki eh?
Ndiyo, nimepata rafiki.
Ambaye ni mimi Mr. Wed, yes.
Ndio wewe sio?
Ewa. Unaona bwana?
Ah, kabisa wewe huko hapa kumbe karibu yetu. Ai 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 ai.
Mimi na download taratibu taratibu hapa.
Wacha we.
Kwa hiyo bwana Fatma Jah amesema kwamba amempata rafiki ambaye ni Mr. Wed.
Hatari sana.
Oh yes.
Oh yes.
Wana Access mnaipata hiyo.
Oyo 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 oyo.
Oi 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 oi.
Ukiwa umeongeza ukapiga huku na kule na kule, unapata 140,000 kufikisha 500,000.
Nani alikuwa anatoa hiyo mahesabu?
Simbila.
Simbila anasema amekosa mara hii, amejuta kweli kweli. Yuko Dar es Salaam.
I say unaendelea kutoa service hapo Mr. Wedi.
Kama kawaida, huduma zinaendelea, teknolojia inaendelea na ushawishi unaendelea na mwelekeo unapatikana.
Na dada Fatuma hapa amekuja kung'arisha benchi hapa. Maana ilikuwa ni masauti sauti maneno nene hivi na nini na hivi.
Wanaume watupu sasa na mwanamke nipo. Oyo oyo oyo.
Watakutaka. Basi ni raha tu. Basi yani ukisikia furaha kama hizo maana yake unajua watu wako ndani ya Manyara bwana. Sasa je, wana enjoy napata burudani. Ni tuko katika ile stress free. Hakuna stress hapa.
Hakuna stress Manyara.
Mambo ni burudani tu.
Poa.
Hatari sana. Safi, mambo vipi? Hizi ni muhimu. Maana unajua kuanzia asubuhi yani umekuwa sikia misauti na unguruma kama hiyo ya kwako hapa, angalia sasa. Angalia hii sauti linene hilo sasa, unaona sasa inakuwa shida tupu yani. Iko wapi? Sasa wewe kile jira. Mbona siku hizi hatukuoni kwenye kundi la Access bwana, uko wapi? Hebu sogea kwanza huko karibu. Ujieleze. Ehe.
Mambo poa mzima ala.
Ehe, bado sogea huko, sogea huko.
Sisi wewe.
Ehe.
Upo.
Subiri kwanza.
Eh.
Hivi karibuni nitanunua PC.
Ehe.
Baby Polite yupo.
Sasa hapo mtanichoka huko hapo.
Yupo, ngoja nitamtafuta,
Okay.
Yaani hilo ndio lengo.
Wala.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi bwana mheshimiwa.
Mimi nikafikiri uliogopa wajumbe.
Wajumbe wale mimi nawaweza. Kwa sababu wajumbe si wanapenda mashairi.
Ehe.
Unawatwanga na mashairi basi mchezo umeisha.
Lile shairi lako nalikumbuka, utuganie kidogo angalau beti moja.
Ile sasa nimelisahau. Ile kwa nimeisahau lakini nitalikumbuka tu kidogo.
Okay, hebu twende.
Nimesahau hata beti moja.
Basi ngani lolote lile.
Pange basi alafu.
Ngani lolote ambalo kwa kawaida huwa liko akilini kwako.
Lolote bwana. Linasema
Kwa ile sauti ya kishairi na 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 na.
Inasema siri yangu ni sitara, vazi lililotulia, wakipata hadhira mtu kunitabakia, na ihofia hasara ya heshima kupotea. Siri yangu ya moyoni ni nani wa kumwambia? Kumweleza mzazi apate nifunulia, kama naye haliwezi kabisa hatotulia, apite kwa waaguzi jibu kunitafutia. Ni nani wa kumwambia siri yangu ya moyoni?
Oh, yes.
Mweleza mwandani naye ni kiumbe pia, ana wake wa moyoni rafiki kamuingia, wenda akamuamini langu kumfunulia. Ni nani wa kumwambia siri yangu ya moyoni? Hebu tuishie hapo kwa leo.
Basi mtu wa kumwambia siri yako ya moyoni ni Access Tech Help and Support bwana.
Sasa huko si ndio nitakuwa nimemwaga mchele kwenye kuku kibao.
Au umemwaga kuku wengi kwenye mchele kidogo.
Kwenye mchele kidogo.
Hatari sana.
Kidogo. Japo hata punje kidogo
Mpaka leo sijapata wa kumwambia siri yangu.
Bwana niambie mimi bwana. Au kaiambie digital library.
Wewe ni rafiki, sawa? Sasa rafiki ndiyo kabisa, huyo sitaki sikia, maana wengi wamenasa rafiki kuaminia, ikawakuta mikasa aibu kusimulia.
Ay.
Ni nani wa kumwambia siri yangu ya moyoni?
Ay.
Sasa kwa nini ukugumie hiyo siri?
Siri ngumu hiyo. Hiyo siri ngumu sana.
Sasa siri ya kujifunza kompyuta na yenyewe ni siri sasa.
Siri ya kujifunza kompyuta hiyo si nakwambia, ngoja nikipata mambo. Nikipata kompyuta sasa huko mtanichoka sana. Lakini sasa hivi kila nikifundishwa nasahau. Umeona mambo haya?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa hao wana access hao?
Wana access. Kama vipi kama kuna mtu ana kompyuta?
Kwa hebu gani huku ukiwaambia kwanza?
Sasa hapo mpaka utulie kidogo.
Wakati wanasikia tengeneza yale mashairi yasiyo na vina. Nawaambia access. Twende bila kufuata mizani.
Ni watu wa mapokeo. Watu wa mapokeo watu tunapenda na vionjo vya vina kidogo.
Sasa hili ni shairi la kimazingira, yaani hapa ndio umekamatwa kwamba lazima ugani. Nawaambia access mujifunze kwa salama. Hivyo kama hivyo. Kompyuta si kanu ndio dili la mjini.
Yeah.
Hivyo hebu gonga sasa.
Daktari unaupiga mwingi kumbe.
Au sio bwana?
Aya. Twende baba, twende, twende, twende.
Haya twende sasa, twende.
Basi mnajiuliza kwa nini sasa sisikiki? Tatizo ni laptop kwangu imekuwa dhiki.
Yeah.
Kama mnayo ni mbovu, si mbaya kuimiliki.
Ay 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 ay.
Kila mwenye laptop mbovu anipatie mimi.
Tukufika mbali, fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Fimbo nikishaishika natembea kwa amani, niendapo nitafika, vikwazo kuvibaini. Kinachonipa mashaka bei kwangu mtihani. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Madereva wa magari mnaposhika sukani, mchukue tahadhari kwa wasio na uoni, mtaepusha hatari fimbo mkiibaini. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Na nyinyi wa bodaboda sipendi wasahuni, wengi wenu mna shida hamtambui kanuni. Hilo kwenu kama ada, mbadilike jamani. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Sijapoteza akili kwa kuwa mimi sioni, mbona tupo mawakili, walimu na madiwani, na wajasiria mali wapo wengi mitaani. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Kama utamuwezesha asona ni makini, lengo atalifikisha halitozama gizani. Hivyo utamuepusha katika umasikini. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Twapongeza serikali kwa katiba yenye shani, kielimu kutujali, mikopo na ajirani, na teuzi mbalimbali, japo idadi ni duni. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Mgeni wetu mahiri letu shika mkononi, kampe mama habari atuongeze bungeni, wilayani mawaziri na wakuu mikoani. Fimbo nyeupe nchini, alama barabarani. Napenda kumalizia na salamu za amani, kwani ikishapotea wasona mtihani. Wapi tutakimbilia, hilo tulitambueni. Tulinde yetu
Mzee,
Ah.
Lazima tuwakatae wavunjifu wa amani, kamwe wasituhadae tukabaki majutoni.
Mama nani huyu? Mama nani? Ah.
Kwenye dhiki wasikae, chonde na waambieni, tulinde yetu amani ili tubaki salama.
Hello. Hello, hello, hello. Oh, kumbe huko hapa.
Mwisho msipate hila, maswali ya kukabeni, mkasema la haula, shairi
Ah. Okay. Dodozi.
Habari ya kwako Mdodozi?
katunga nani?
Safi Mdodozi,
Tupo.
Omari
Tupo, lete habari.
habari njema kabisa,
Kigilagila ali
Safi safi, imeshughulika.
nimefurahi kukuona.
naye
Kumbe upo.
Nipo bwana.
Ah, sasa nimefurahi kukuona.
jukwani, fimbo
Mambo vipi?
Safi safi.
Mzima?
nyeupe nchini,
Mzima sana, lete habari.
Safi kabisa bwana.
alama
Za huko uliko.
Tupo bwana.
Umekuja lini?
barabarani. Shairi hili limetungwa na kughaniwa kwenu mbele ya hadhara hii
Nimekuja tangu siku yako
Okay.
na Mwalimu Omar Kigilagila kutoka shule ya
18 tulikuwepo.
See.
wasioona Bwigiri iliyopo Chamwino mkoani Dodoma.
Button. Send. Button. Pause. Send.
Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Bahati nzuri shairi hili limeshakabidhiwa kwa mgeni rasmi. Shukrani sana.
Ala. Umetisha mzee, umetisha, umetisha ile mbaya.
Au sio bwana?
Ah, safi sana bwana.
Ah, nashukuru sana.
Inapendeza.
Hatari na nusu,
Imekuwa ni bonge la vibe. Oyo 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 oyo.
hatari na nusu, hatari na nusu, hatari na nusu.
Hatari kabisa yani.
Safi sana, safi sana.
Dada Fatuma Shah ameondoka. Ah, okay.
Huyo ni mheshimiwa mjumbe
Huyo ni mjumbe bwana.
Ana uchapa mwingi kweli kweli.
Alitutwangia shairi moja kule digital library nikasema no. I say. Yes, dada Fatuma Shah. Umeonaje shairi la mjumbe huyu?
Zuri kweli kweli, na hiyo siri yake haitoe access.
Sasa ukiambiwa ulinunua utalinunua kwa kiasi gani?
Hilo shairi lake pesa nyingi.
kwa fedha atakayohitaji.
Sio kwamba utaenda kulikopea mkopo.
Hiyo pesa nyingi kwa sababu mtu kama huyu ni mtu mahiri, kwa sababu wewe hapo hapo ulipomwambia na hapo hapo kapata shairi, sio? Kwa hiyo ina maana ni mtu mahiri.
Okay.
Sasa bwana Chawala, ngoja mimi niendelee kuzunguka niwatafuta ndugu jamaa na marafiki.
Yes sir. Ehe. All right.
Niangalia angalia, maana mpaka sasa hivi sina chumba.
Ala.
Najua ila chumba ukishakuwa na hela chumba kipo.
Ah, ndio.
Wala akiharibiki kitu.
Yaani
Umefika
Yeah, of course.
una naam.
leo eh?
Mimi nimefika sasa hivi.
Oh. Basi hiyo ndio Access Tech Help and Support bwana. Yes.
Sawa.
Ndani ya Manyara live moja kwa moja hapa.
Sawa sawa.
Mubashara.
Habari za wakati huu wana Access, mnaendeleaje? Yes, binafsi mimi niko poa. Ya, nimepita kuwasalimia dokta, nimekuona na wadau wengine wote mliopita hapa. Ya, kiufupi nimefurahi kuwaona wadau. Dokta, ulinifurahisha sana kipindi chote ulipokuwa huko Manyara. Ya, ulikuwa unaturushia moja kwa moja wadau hapa, tulikuwa tunawapata. Ilikuwa ni hali ya uchangamfu kiukweli, grupu hapa lilichangamka sana, ulituchangamsha sana dokta. Sema kuna audio fulani nilipoisikia ilinifurahisha sana, nikawa nahisi dokta wangu vipi tena, mbona kama anashikwa na kigugumizi hivi. Ulikuwa na mhoji dada mmoja anaitwa Fatma Ja. Hiyo voice note kwa kweli sikuifuta mpaka leo ninayo. Kuna sehemu kama ulishindwa hivi kumhoji, nikafurahi sana the way ulivyokuwa unahangaika kulitaja lile neno dokta. Ya, kifupi ni hivyo tu, nimepita kuwapa hai kidogo, tuko pamoja wana Access.
Mr. Pasco bwana. Ehe, neno gani hilo? Pale mfupa ulipogonga ulimi au ulimi ulipogonga mfupa nikagugumia. Yes, lakini yote ilikuwa ni burudani tu ndani ya Manyara. Mwakani wapi? Ni Mara, yani tunaondoa nyato hapo katikati. Yeah, good. Haya bwana. Hizo ndio burudani za Access Tech Help and Support bwana. Yep. Leo niko na, hebu msikilize mwenyewe hapa.
Halo, wadau wa Access Tech Help and Support ya mjambo.
Ni nani huyo? Unaweza ukajua jina lake? Huyo ni dada Fa. Hebu malizie mwenyewe.
Mimi Fatma Chesa kutoka Zanzibar.
Au Fatuma Ja.
Dokta, nimeituma hapo voice hiyo bwana. Ya, tukumbushie tu hilo vibe ulione we mwenyewe dokta. Wewe si ulikuwa nalo live. Ngoja sasa ulione sisi tulivyokuwa tunalipokea huku kwetu. Ngoja niwakumbushe wadau Manyara kidogo hapa. Vibe lenyewe ndio lilikuwa kama hila hapo dokta, hebu lisikilize mwenyewe afu utaniambia.
Yeah, nimepaona hapo Mr. Pascal, nimepaona hapo ulimi ulipogonga mifupa. Na kweli hilo lilikuwa ni bonge la vibe. Nilikuwa sijalisikiliza kwenye WhatsApp hapa kwenye kundi letu, nilikuwa sijalisikiliza. Nikaona utamu wake, kumbe kweli lilifana bwana. Asante bwana. Bonge la kumbukumbu kweli umeihifadhi vizuri. Asante.
Haya dokta, tuko pamoja.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support ndani ya Manyara hapa kwenye ukumbi huu wa Open University. Yes, tumekuwa na nyinyi, tumekuwa katika banda hili tangu saa 2. Yes. Basi kutoka studio hapa namba 2, hao ulikuwa ukiwasikia hapa katika banda hili ni mimi mwenyewe Mr. Jacob Florian Chawala.
Oho, mwamba mwenyewe.
Jacob Florian Chawala once again.
Mwamba mwenyewe. Anajiita mzee wa gui. Anajiita mzee wa gui.
Kusano la kigrafiki.
Naam, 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 naam. Hatari kweli kweli.
Na mwingine ni
hapa alikuwepo bwana Muzunje, mzee wa Excel.
Honorath Ngowi kama Mr. Word, mzee wa maeneo makuu ya Microsoft Word.
Mimi Fatma Chesa kutoka Zanzibar.
Au Fatuma Ja.
Mwalimu Omari Kigilagila.
Very good. Wametisha sana katika session hii na katika vibe hili la kutosha, wakikutangazia ndani ya Manyara live moja kwa moja hapa mubashara. Kutoka studio namba 2 hapa Manyara. Na kwa kuwa tumekuwa tukitoa huduma hapa kwa muda wote huwa masaa zaidi ya 8 au kama 8 hivi, tunaomba sasa tutawanyike na tuseme wote kwa ujumla chao chao chao. All right. Access Tech Help and Support live from Manyara, loud and clear.
Live kutoka Babati, Manyara. Access Tech Help and Support.
Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.